Kegode, tabaini hasa ni mbinu ya kimtindo, maana yake vipi? Mwanafunzi ataibaini vipi au mwalimu?
Aha. Kwamba tabaini tunaelezwa kwamba ni kule kutumia kikanushi si, kitenzi kishirikishi kikanushi si kabla ya kipungufu he, kwamba kikanushi kile kinatumika kabla ya neno fulani na kinatumika kwa msururu fulani, kwa idadi fulani ya maneno fulani, na kinapotumika
Kitenzi kishirikishi kipungufu.
Ili kusisitiza.
lengo lake kuu huwa ni kusisitiza ujumbe anaousema yule mwandishi.
Jumbe.
Kwa mfano, si makanisani, si magengeni, leo nikiviona vitoto hivi vilivyochekwa. Ukurasa 13. Anasema hivi kusisitiza namna walivyosemwa akina na.
Sasa Mwalimu Kegode, je, mwanafunzi akikuta mahali ambapo si imetumika moja, hiyo itakuwa ni tabaini?
Hiyo haiwezi kuwa tabaini.
Si tabaini.
Aha, mwanafunzi, lazima iwe tabaini, ile si iwe imejitokeza zaidi ya mara moja.
Mara moja.
Asante sana. Nataka mwanafunzi na mwalimu afanye kutambua hilo.
Aha.
Naam.
Ni kweli.
Sasa baada ya kutuelezea maana ya tabaini, Mwalimu Kegode, sasa pengine tufanye kutambua baadhi ya mifano ya tabaini, huenda si mingi. Kuna pale mfano katika ukurasa wa 13. Si makanisani, si magengeni, leo nikiviona vitoto hivi ulivyokuwa umeangazia.
Aha.
Alafu mwisho pia kuna amri si amri, masharti si masharti. Maisha hayo huwataka kina Neema wajuao. Na huyu ni Asna, bado msimamo wake kuhusu ndoa.
Ndoa. Kwa hivyo anasisitiza namna na ndoa hawaingiani.
Naam. Kwamba hapana.
Ehe.
Anasema ndoa imejaa si masharti, imejaa si amri, yeye hayawezi.
Masharti nyingi. Na unaona inatupa dhana kwamba huu ni msichana anapenda uhuru wake.
Aha, aha.
Ehe, msimamo wake unajitokeza.
Naam. Naam, asante. Mwalimu Alembi, kuna hii mbinu ya kuhamisha ndimi.
Kuhamisha ndimi, kuhamisha msimbo,
Pia huitwa nini?
Kuhamisha msimbo, aha.
kuhamisha msimbo. Hapa ni pale ambapo unatumia lugha tofauti katika maongezi, lakini lazima iwe katika sentensi nzima
Kubadilisha ndimi, vyovyote vile.
Nzima.
kamilifu.
Aha. Kwa hivyo
Usijikanganye na kuchanganya ndimi. Hapa ni sentensi nzima inabadilika. Kwa mfano tu, kuna Lemi kurasa 47.
Aha.
Kurasa wa 47.
Pengine tuangalie Lemi kurasa 7.
Nipo pale. Lemi wangapi? Lemi anasema mam. Hata lile neno naam amesema mam. Lemi wa pili.
Lemi wa pili.
Ametumia mam ni Kiingereza na neno moja la sentensi moja mam.
Tosha. Limekamilika.
Kwa hivyo hapo ni kuhamisha.
Amehamisha.
Kwa hivyo siri unayompa mwanafunzi ni kwamba aone sentensi imekamilika na si ya Kiswahili, ni ya Kiingereza imetumika pale, au iwe ni lugha tofauti na kile Kiswahili.
Iwe kamilifu, asichanganye. Si lazima iwe Kiingereza, bora ni lugha nyingine. Kuna pengine akasema if wishes were horses, beggars would ride.
Aha.
Hapo ni kuhamisha.
Naam.
Aha.
Asichanganye na kuchanganya ndimi.
Sasa kuchanganya ndimi katika huo ukurasa wa 47, ili mwanafunzi na mwalimu pia aelewe, angalia kuna Lemi. Lemi anasema, Lemi wa ngapi? 1, 2, 3.
Aha.
Nikimaliza kesho tutakwenda out. Sasa hapo ni kuchanganya
Na kwa nini mam?
Kwa
Kwa hivyo
ndimi. Kwa hivyo
nini mam
unachanganya, unatumia Kiingereza na Kiswahili.
neno out ni la Kiingereza, amelichanganya na Kiswahili
Na Kiswahili.
pamoja na maneno ya Kiswahili?
kuunda sentensi moja. Hilo lijitokeze.
Aha.
Aya, mwalimu Kegode, pengine mfano mwingine wa kuhamisha ndimi.
Kuhamisha ndimi anasema eti alama, ukurasa wa 26, my foot.
My foot.
Aha. Kwa hivyo eti alama ni sentensi kamilika, kuna alama hisi hapo, alafu anatumia sentensi nyingine mpya hapo hapo, anasema my foot.
Sentensi imekamilika, alafu nyingine mpya.
Unaona Kiingereza kimetumika katika sentensi nzima.
Naam.
Vile vile kama alivyosema if wishes were horses
Wa horse.
Beggars would ride.
beggars would ride. Waona hiyo ni sentensi ambayo amehama kabisa.
Aha. Asante. Na kwa manufaa, kwa sababu mbinu hizi mbili zina karibiana sana, kuhamisha
Aha. Na
Na
ndimi na kuchanganya.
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 Kwa hivyo mwanafunzi, kuchanganya ndimi ni kutumia maneno kutoka lugha mbili au tatu tofauti kwenye sentensi moja.
Aha.
Sentence moja.
Sentensi moja. Na mifano ipo ukurasa wa 27.
Aha.
Ulikazana kwamba Mina aende boarding school. Kwa hivyo maneno ya Kiingereza na Kiswahili kwenye sentensi moja.
Na Kiswahili kwa pamoja. Au katika neno moja, lakini mfano ungekwepa. Lakini ni hayo maneno ambayo yanaweza kutumika katika neno moja yakiungana au yakawa ni maneno katika sentensi moja. Vyovyote vile. Mfano mwingine, kwa mfano, masomo yamemwitika akapita vizuri na hiyo
First class.
First class.
Unaona sasa?
Hii servant quarter inanitosha. Maneno ya Asna hayo.
Nilipata culture shock.
Nilipata culture shock.
Kesho una time mpeleke huyu out.
Out. Oh no, kila kitu kimeshapangwa.
I wish wangeelewa. Akili zako bado sharp kabisa.
Mimi ni tomboy mama. Aha.
Akili zako bado sharp kabisa baba.
Mifano mingi tu. Kuna ritifaa, Mwalimu Alembi.
Ritifaa ni mbinu ambapo mwandishi ametueleza kwamba mtu anazungumza na kitu kisichokuwepo kama kwamba kipo. Kwa mfano naanza kuzungumza na kikombe, mwambie kikombe unanisikia. Hiyo ndio ritifaa.
Kitu
Kitu ambacho
Kitu
kisichokuwa na uhai.
hakina uhai.
hakina uhai.
Aha.
Aha.
Ama mtu ambaye alikufa, unazungumza na mtu ambaye hayupo, lakini kama kwamba unazungumza naye.
Aha. Aha.
Hadithi inapoenda kumalizika kwa mwisho.
Wewe ndege, nikikupata pale juu angani, hiyo sauti unayotoa na kunitatiza mimi katika shughuli zangu, utaniona.
Ama kuna pia hadithi ambayo husema kwamba fisi alimwambia jiwe, hata usipojibu najua umefanya nini, umesikia. Hapo ndio itifaa.
Umesikia.
Hapa saa mwisho mwisho wa hadithi, wakati sasa Yona amejirudia, ukurasa wa 70, Yona anazungumza na pombe. Anamwambia ukurasa wa 70 kisoma hapo, maisha mapya hapo, umenichezesha
Anaiambia, ehe.
Kama mwanasesere kwa muda mrefu.
kama mwanasesere kwa muda mrefu.
Umeninyima fursa ya kuielewa familia yangu. Hapana, siku zangu za uzeeni lazima nizitumie kumwangalia mke wangu mgonjwa. Lazima nimshukuru kwa vitendo kwa jinsi alivyojitolea kujenga familia yetu. Kwa heri Pombe. Buriani.
Kwa heri pombe buriani.
Heri pombe.
Pombe haipo hapo, lakini anazungumza na pombe kana kwamba
Na anaipa mkono wa buriani. Mfano mzuri kabisa. Kwa hivyo mwanafunzi pamoja na mwalimu, mbinu za kimtindo ni nyingi mno. Na tumefanya kuangazia, nafikiri tumefanyia haki kabisa mbinu hizi za kimtindo, manake tumeangazia nyingi na tumetoa hata mifano mingi. Lakini na wewe hata mchango wako pia unahitajika hapa, kwa sababu bado zipo nyingi tu ambazo hatujafanya kuziangazia. Sasa unapo katika kule kusoma soma kwako, piga jicho, pigia mstari hizo mbinu na pengine pia utambue zimetumika vipi. Ile ambayo huelewi, jamani, una pale mwalimu darasani au shuleni, fanya kutagusana naye ili uelewe zaidi.
Sasa unaweza kutizama filamu zote za Setbooks popote ulipo wakati wowote ukitumia simu yako ya rununu. Download Soma Sasa app katika Play Store kwenye simu yako, ubonyeze play na uendelee kutizama filamu zote za Setbooks zikiwemo filamu ya Bembea ya Maisha, filamu ya Nguu za Jadi, filamu ya Mapambazuko ya Machweo, filamu ya The Samaritan, filamu ya Fathers of Nations, filamu ya An Artist of the Floating World, filamu ya Parliament of Owls na filamu ya Silent Song and Other Stories. Unaweza kutizama hizi na filamu zingine nyingi za masomo. Soma Sasa app, masomo mkononi. Tupigie simu kupitia 0722751375. Tembelea tovuti yetu www.climaxpublishers.org. Soma Sasa app, revision in your hands.